Yana umuhimu wake sana. Baada ya hizi sherehe, Mtume alikuwa anapenda kasida. Nikupeni taarifa kama hamna, Mtume miongoni mwa mambo aliyokuwa anayapenda kasida. Lakini kuna mambo yaliyokuwa yanamfanya awe ananyenyekea sana na kulia Qur'ani. Kwenye Qur'ani Mtume alilia, kwenye kasida katunza kishari chake au burda yake. Kwenye kasida ile kasida ya Banat Suadu fa qalbi al-yawma matbul, Mtume alitunza juba lake au burda yake au kishari chake, chochote alicho, lakini katunza. Na hiyo kwa bahati mbaya kwa wengine wanaotaka kila kitu kithibiti, hiyo imethibiti raghma unufihim. Yani Sheikh Nasiruddin Al-Albani ametaka hilo limethibiti, hakutaka hilo limethibiti, kwamba Mtume alifurahishwa na kasida akatunza. Lakini Surat Hud wa ikhwatuha, Mtume anasema shayyabatni Hudun wa ikhwatuha. Surat Hud imeniotesha mvi. Na alipoasomewa Qur'ani, alipomtaka Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud amsomee Qur'ani, alipomsomea, alipofika hatta idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida, akampa ishara kwamba inatosha. Lakini rawi yule anasema fa idha ainahu tadhrifani, ghafla hivi tunaona macho yake yanabubujika machozi. Kwa hiyo Mtume kwenye Qur'ani anabubujishwa machozi, kwenye kasida inampata tarab mpaka anaweza kutunza. Kwa wale wanaotaka sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakisikiliza Qur'ani walie, na kama hawezi kulia wajilize, ndio tulivyoambiwa na Mtume. Yani lia hata kinafiki lia, kwa sababu mwingine mgumu kulia kusema kweli, lakini Mtume kasema hata hivyo jilize, lia, maana kinafiki kinafiki. Lakini huku kwenye kasida Mtume alikuwa inampata tarab, anatunza. Kwa hiyo anayetaka sunna za Bwana Mtume na hii asiiache, akisikia kasida atunze, sio azibe masikio. Hapana, akisikia kasida anasifiwa Bwana Mtume atunze, kwa sababu yeye alitunza aliposikia inna rasula la nurun yustadau bihi inna rasula la nurun yustadau bihi muhannadun min suyufi llahi maslulu. Ubeti huu Mtume ulimfurahisha akatunza. Kwa hiyo hapo sunna ni kufanyaje? Kusikia kasida ukatunza. Na hakuna geni. Mtume alipokwenda Makka kafatana na Sayyidina Abdullah ibn Rawaha, ni katika wasomaji kasida. Huyu Abdurrahman ibn Rawaha ni katika wasomaji kasida. Huyu sio kama Abdullah ibn Mas'ud msomaji wa Qur'ani. Maki vyuma vyote Mtume alikuwa navyo. Ukitaka mtu wa Qur'ani alikuwa naye. Yaani ukimtaka Abdurrahman alikuwa naye.
Ukitaka kasida vile vile alikuwa nao. Abdurrahman ibn Rawaha alisoma kasida wakati wanaingia pale haram. Sayyidina Umar akamwambia, wewe Abdurrahman, hata haram napo unasoma soma kasida. Mtume akamwambia, mwache bwana, mwache bwana, kwa sababu Mtume alikuwa anapenda kasida. Ili limethibiti, wametaka limethibiti, hawakutaka limethibiti hilo kwamba Mtume alikuwa anapenda kasida. Sisi tukipenda kasida hatujabuni, hatujafanya bid'a, bali tunafanya sunna. Mtume alichokipenda na sisi tunakipenda. Jamani, tunakosa hapa eh? Mtume kapenda, alikuwa na wake 9, au sio bwana? Na jamaa nao wanao mpaka 4. Sunna hiyo wanaitaka. Na sunna hiyo kusema kweli Lakini hii sunna ya kasida wanaiachia nini? Kama ile sunna, kuntu nahaitukum an ziyarati alquburi ala fazuruha fa innaha tudhakkiru alakhira. Mtume alikuwa anakwenda kuzuru makabri. Unaona hivyo? Mbona siwaoni watu wa sunna wanaojiita wao watu wa sunna kwenda kuzuru makabri hata ya wazee wao? Hawaendi. Kwa hiyo Mtume alikuwa mushrik? La, hasha lillah. Imamul Muwahhidin alikuwa anakwenda kuzuru makabri, tena inapofikia sehemu ya mwisho ya usiku. Jamani, mshapata kuona watu wa sunna wa sasa wanaodai kwamba wao ndio watu wa sunna, nusu ya mwisho, yani mwisho mwisho wa usiku wanakwenda makaburini? Tukienda sisi watatambia wanga na kwenda kuanga wale. Na kwa kuwa ligi imeanza, wanakwenda kutafuta ushindi. Ndio. Lakini Mtume alikuwa anakwenda mwisho wa usiku. Aliyetuthibitishia hayo ni Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha, anasema Mtume ilikuwa siku inapokuwa kwangu mie, basi ule mwisho wa usiku anatoka anakwenda kule makabrini, anasema assalamu alaikum ahla diyari min almu'minin walmuslimin wa inna insha Allah bikum lahiquna nas'alu Allah lana wa lakum alafiya. Hayo ndio aliyokuwa anafanya Bwana Mtume. Kwa hiyo Mtume alikuwa na mambo anayataka tufanye, na yeye katuonesha kwa vitendo namna gani yanafanyika. Lakini jambo lingine, umoja na mshikamano. Mtume alikuwa anataka umoja na mshikamano, jambo ambalo tabu sana kwa hivi sasa hivi, umoja. Lakini ni jambo zuri, ni jambo muhimu, na hakuna jambo ambalo linaweza kutuletea heshima na sharafu sisi Waislamu zaidi ya umoja na mshikamano, kwa sababu umoja na mshikamano, alafu kinachofuata taqwa. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun wa ana rabbukum fattaqun. Kwa hiyo mambo mawili, umoja na mshikamano, kumcha Mungu. Kwa hiyo hizo ni mbawa mbili na tunatakiwa turuke nazo. Huwezi ukawa mcha Mungu lakini huna umoja, maana yake hauko chini ya kiongozi katika nchi yako unayemfuata. Matokeo yake watu wanatangaza, na nyanzo kubwa inayotumika katika kutuparaganya lile tangazo la mwezi wa kimataifa. Jamani, kuna Umoja wa Mataifa kule New York, au sio eh? Na sisi Tanzania na nchi nyingine na nchi nyingine na nchi nyingine duniani kuna mwakilishi wao kule. Niambieni, mwakilishi wetu Tanzania kwenye umoja wa mwezi wa kimataifa ndo nani? Mwakilishi wetu kwenye mwezi wa kimataifa ndio nani, na makao makuu yake wapi? Kwa sababu Makka rai ile ya mwezi wa kimataifa hawaitaki. Makka ile rai ya mwezi wa kimataifa Makka hawaitaki, wanasema kila nchi ina maslahi yake.
Kwa hiyo ile mimi nilivyoichunguza ni nyenzo inayotumika kutugawa ili tusiwe na kiongozi katika nchi yetu kidini tunayoifuata. Wabitali mparaganyiko ule wanautumia wao katika masalihi yao, Allahu a'lam bi asma'iha, lakini wana maslahi, kwa sababu mtu hafanyi jambo ila ana maslahi yake. Ndio maana ukiona panya katafuna nguo yako nyanga nyanga, manake ana watoto anataka kuja kujifungua, maslahi yake. Unaona hivyo? Ana watoto anataka kujifungua wasikose pa kulalia, ndio maslahi yake yeye. Lakini wewe huko anakuharibia, hakuharibii, anakuharibia, anakuharibia.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.